Kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walio wapi? Mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za nini? Za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo nani? Na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utauponda nini? Kisigino. Kwa hiyo haya maelekezo alikuwa anapewa nani? Sasa hapo yamkini mwanamke yupo ama anasikiliza au afanyeje? Lakini assignment amepewa nani? Akamwambia mwanamke, ikaama. Tumetoka kwa nyoka, maagizo yake. Nafikiri alipopewa namna hiyo akaondoka, akasema nimeshaelewa cha kufanya. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako. Wengi mnafikiri ni uchungu wa kuzaa. No, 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 no. Leo nitakuonyesha hapa kuna aina mbili za uchungu zinazotajwa hapa. Uchungu wa kwanza ni huu, anasema nitakuzidishia uchungu wako, that's number one, na kuzaa kwako, that's number two, kwa utungu. Unaona kinachotamkwa hapo? Hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa utungu utazaa watoto na tamaa yako itakuwa kwa mume wako. Leo nitakuonyesha hapa kuna viapo vinne ambavyo Mungu alimwapia kila mwanamke, na kama wewe ni mwanamke huko hapa inabidi unisikilize sana. Hapa Mungu alikuwa anaapa. Kwa mfano, hapo juu amemwapia nyoka, si ndio? Amemwambia hakika udongo utakula. Nyoka ali udongo mpaka leo. Nyoka aliambiwa utatembea na tumbo. Kuna nyoka ulikutana naye na miguu. Angalia na kwa wanawake hapa kuna vitu vinne nitakuonyesha baadaye ambavyo Mungu alimwapia mwanamke, na nitakuonyesha, nitavichambua hapa kwenye haya maeneo, na utashangaa sana. Wanawake wengi ni wahanga wa hichi nitakachosema leo. Na leo moja ya kitu nataka nikwambie, kama ni mwanamke, kuna siri nataka nikupe ambayo itakufanya uwe mkuu. Hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Mstari wa 17 unaona anasema akamwambia na Adamu. Sasa hii mistari niliyosoma ina mambo kama matatu. Moja ni mistari ambayo inaonyesha viapo vya Mungu alivyomwapia nyoka. Anamwambia wazi kabisa ya kwamba kwa tumbo utaenda, utakula udongo, lakini anamwambia pia nitaweka uadui kati yako wewe na mwanamke. Anamwambia nyoka akitafsiri adui, si ndio? Shetani aliondoka Edeni akiwa ameelewa cha kufanya. Kwa sababu unaona anamwambia hakika. Hili ni jambo la kwanza. Hukumu ambayo Mungu alitoa pale Edeni ilihusisha watuhumiwa wangapi? Watatu: nyoka, mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo moja cha kwanza nataka ujue, hukumu ya kwanza alipewa nani? Nyoka. Maelekezo yote ya hukumu yake aliipokea nyoka. Sasa aliondoka Edeni akiwa anajua nini anatakiwa kufanya, na hata angejidai kutokujua, it become automatically, kwa sababu Mungu ameshaelekeza iwe namna hiyo. Jambo la pili, hukumu ya pili ni hukumu inayomhusu nani? Mwanamke. Na hii nayo nikupe siri ya kwamba iwe alikuwa ameelewa ama hajaelewa, oh my God, it is automatical. Kilitokea kama Mungu alivyosema. Hata mwanamke asiposhika ya kwamba atazaa kwa uchungu, nataka nikwambie, je, wanazaa kwa uchungu hadi leo hawazai? Jambo la tatu, hukumu aliyopewa nani? Adamu. It was automatical. Anajua ama hajui, lakini bado ile hukumu aliyopewa iko. Kwa jasho wanakula. Ndio maana unakutana na mwanaume ameng'ang'ana na ekari 5 mwenyewe. Huyu akikupiga ngumi uamki. Kuna wanaume lazima uwekee ugali, na ugali wenyewe umeusonga umekuwa mgumu, na ili ashibe inabidi utengeneze na maharage. Sema amina. Anatengeneza tonge, anatengeneza na duara pale katikati, anabonyeza namna hii, analirusha juu, analidaka, analizungusha tena, anadumkiza pale, panatengeneza ule mchuzi unaingia, anachota na maharage, anakula. Kwa hiyo Mungu aliweka hizi laana akawapa wanadamu watatu, wakajikuta ni wahanga. Either you know it or you don't know it. You like or you don't like. You are already, kwa sababu Mungu aliapa akisema hakika. Ukisikia Mungu anasema hakika, nothing will change it, even his mercy will never change it. Mungu akiapa, hata rehema zake haziwezi kubadilisha. Na ndio maana uwe makini sana na kitu kinachoitwa viapo vya kimungu. Mungu alitoa viapo vinne kwa mwanamke. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako. Kiapo cha kwanza ambacho Mungu aliapa kwa mwanamke ni uchungu. Na nikupe siri hii, ndio kitu ambacho shetani amekuwa akikitumia kwa wanawake wengi duniani. Katikati ya wanawake 100, 90 utakuta wana uchungu ndani yao. Niliwaambia leo nitawapa siri ya mwanamke kuwa mtu mkuu, na siri ndio inaanzia hapo. Mwanamke yeyote atakayeshinda roho ya uchungu Lazima awe mtu mkuu. Wanawake wana uchungu. Uchungu wa mwanamke uko karibu mno, na ndio maana wanawake ni wepesi kulia. Yamkini Biblia uelewe, ngoja nikwambie kisaikolojia. Ni ngumu sana mwanaume kulia haraka, lakini ni rahisi mwanamke kulia. Anaweza hata akalia umemnyima pipi. Na ukamuona mpumbavu sana. We mpumbavu nini? Unalieje mambo ya kitoto namna hii? Oh, uliniahidi ukirudi utanunulia lollipop, umesa. You have a work now, say I'm very sorry, I was busy, nikasahau. Utajieleza. It is a nature that God inset that. Na ameweka pale kwa sababu kubwa. Naweza nikakwambia kuna sababu si tu kwa ubaya. Mungu ameweka pia ili wanawake waweze kuomboleza. It's something that God even sometimes. Sasa usipojua kinageuka kuwa uchungu, kuwa kifungo kwako. Na ndio maana sifa nyingi alizonazo Roho Mtakatifu ndio sifa za wanawake. Ukiona we ni mwanamke na huna hata sifa moja ya Roho Mtakatifu, tafuta jinsia yako. Roho Mtakatifu ana sifa ya upole. Roho Mtakatifu ana sifa ya huruma. Hizi ni sifa zote za mwanamke. Na ukitaka kuoa, acha kuangalia sura za watu. Acha kuangalia miguu ya watu, angalia vitu ambavyo havionekani. Mungu amemwekea mwanamke uchungu. Yaani imeapwa hiyo, huwezi kuifuta. Na ndio maana wanawake wengi ni wahanga wa majeraha ya moyo. Na ndio maana ukishaokoka haraka, haigeuzi tena kuwa mateso, anaigeuza kuwa bidhaa ya madhabahuni. God now try to change the sorrow to become an altar entity. Where you can cry for an altar, where you can cry for your children, where you can cry for the ministers. Na sasa ukishafika kiwango cha namna hiyo, haraka unashinda, unakuwa jitu la hekima. Lakini ukiwa ni hiyo hivyo, una vimoyo, kimoyo cha uchungu. Nakwambia hata hapa nikisema tu wanawake waanze kulia, hey. Au nijaribu. Yaani hapa nikiwaambia wanawake hebu anzeni kulia, dakika 5 hazitapita. Maana kuna mtu mwingine anasema Mungu usinipite tu leo. Mwingine amekuja hapa ana uchungu, ameachwa jana, ana uchungu moyoni, umejaa namna hii kama pakanga. Hujawahi sikia mwanamke anasema natafuta mahali nikalie. Yaani ningepata mahali nilie, nikimaliza Kama umeoa na mke wako unaelewa namna ambavyo kuna saa analia vitu ambavyo hujavielewa. Mpaka unajiuliza hizi hesabu gani tena nimepiga hapa, mbona sielewi? Na ukishaokoka ule uchungu ambao Mungu aliuwapa anaugeuza kuwa bidhaa ya madhabahuni. Na ndio maana baadaye anasema wako wapi wanawake wanaojua kufanyeje? Kuomboleza. Watakao wafundisha binti zao wajue kuomboleza, waondoke kulilia tena maisha na uchungu wa maisha, wageuze ule uchungu walionao uwe bidhaa ya madhabahuni itakaonilazimisha mimi kushuka tena na kuwasaidia wao. Kwa hiyo mwanamke akishinda roho ya uchungu lazima awe mtu mkuu. Naomi akaenda nchi ya milimani akakaa huko pamoja na mume wake, akazaa watoto wawili wanaitwa Maloni na Kilioni. Walipoishi muda mrefu, mume wa Naomi akafa. Akamshukuru Mungu, akasema hata kama mume wangu amekufa, lakini namshukuru Mungu nina watoto wangu hawa wawili. Baada ya muda mchache, maandiko yanasema Maloni akafa na Kilioni akafa, watoto wa Naomi wa pekee wawili wanaume na wenyewe wakafa. Akabaki na wakweze wawili, wakwe wawili, na bado hata wale wake hawajazaa, hawana watoto, manake watoto wao walikufa premature. Naomi akasema ya nini mimi kukaa huku, maana hata nikikaa huku hamna wa kunizika huku, hamna wa kunizika. Uchungu ukamwingia huyu mama, akaamua kurudi kwenye milima ya Benjamini, mahali ambapo ndio ukoo wa kwao ulipo. Akaanza kurudi, anarudi, anasema mi bora tu nikafie kwetu, bora tu nikafie kwetu. Kichwani kwake sauti inayosema ni bora nikafie kwetu. Ingawa amebeba jina Naomi, maana ya jina Naomi ni kupendeza, lakini uchungu umeshaingia ndani yake, unamuonyesha kifo katika nchi ya baba yake. Akawa anaenda anasema bora mimi nikafie kwetu, bora mimi nikafie kwetu, bora mimi nikafie kwetu, bora mimi nikafie kwetu. Maandiko yanasema wanawake wa Benjamini wakamuona Naomi anakuja, wakaanza kumfurahia. Wanasema wow, very good Naomi, tumekumisa. Sema msiniite Naomi, niiteni Mara. Naomi anakataa jina Naomi, maana jina Naomi ni kupendeza. Anasema msiniiteni Naomi, niiteni Mara. Maana jina Mara ni nini? Uchungu. Sasa utagundua ya kwamba uchungu unazuia ukuu. Ana kilichomsaidia ashinde ni maombi ambayo aligeuza uchungu aliokuwa nao kuwa kilio cha madhabahuni, katika kiwango ambacho kilimsukuma kuhani atamke neno. Ni kweli alikuwa anakuja kulia madhabahuni, lakini kwa uchungu wa maisha, sio kwa kuyageuza maombi Madhabahu. Na ndio maana alilia akamwambia Mungu, ukinipa mtoto wa kiume. Machozi yale yalipofika madhabahuni yalitafsiriwa kama kilio ambacho kinazungumza juu ya madhabahu. Na hii ndio tunatakiwa tuwafundishe wanawake wengi ambao mna mioyo laini na mepesi. Ni muhimu sana mjue namna ya kugeuza machozi mlionayo kuwa sadaka za madhabahuni. Zitakapokuwa sadaka za madhabahuni, kina Samueli watazaliwa. Nisikie, ukijisikia kulia na uchungu umekukamata kama mwanamke na uoni jambo lolote ambalo unaweza kumlilia mtu, kimbia madhabahuni. Anza kuachia ule uchungu ndani yako, anza kulia mbele za Bwana. Utajikuta tu, hata kama ulikuwa unaombaga kama Ana, maana Ana alikuwa anaomba, nipe mtoto Penina anione, nipe mtoto Penina anione. Siku moja uchungu ulipomshika akakimbia madhabahuni kama kila siku. Katikati ya maombi ya uchungu akayageuza maombi yake yakawa sadaka ya madhabahuni. Akamwambia Mungu, sasa ukinipa mtoto mwanamume akawa mtumishi wako, huku akilia machozi madhabahuni, nitamtoa awe mtumishi wako. Angalia sasa, Eli anamwambia utalia, utalewa mpaka anasema nenda na Bwana akupe haja ya moyo wako. Kwa nini siku zote machozi yake ya kusikilizwa? Mwanamke nisikilize, uchungu hautamgusa Mungu akufungue. Uchungu utaendelea kukaza kifungo ulicho nacho. Uchungu ulionao juu ya uzao, uchungu ulionao juu ya kazi, uchungu ulionao juu ya watoto wanaokusumbua, hauwezi. Kwanza uchungu ni kizuizi cha Mungu kuona. Maana uchungu ni ugonjwa wa kiroho, ni laana kwanza tumeiona. So ukishasikia uchungu ndani yako, kimbilia kwenye madhabahu ya Mungu. Now start to release your heart with prayer. Immediately katikati ya yale maombi na machozi, Mungu ataachilia neno ambalo litageuza ule uchungu wako. Ghafla uchungu ule utageuzwa kuwa sadaka ya madhabahuni, na ikishafika kiwango hicho utajiinuka na kuwa mtu mkuu.